Luo Goons, nasikia mko na plans za kuua PK Salasya. Mbona mmemfukuza huko kwa stadium kwa akiona mpira, kama anataka kuona mpira? Sisi tuko nyuma ya PK Salasya. Waluhya tuko nyuma ya PK Salasya. Na msijaribu hiyo mchezo ati juu PK Salasya support Raila. PK Salasya ni mtu wetu, ni mtoto wetu. Sienyu ni sienyu. Hatuwezi acha PK Salasya. Tuko nyuma yake. Wale magoons wenye mnajaribu kutishia mtoto wetu maisha, you are doing a bad thing. Na hiyo kitu, hiyo tabia ikome na ikome kabisa. PK asiguzwe na mtu. PK na Natembeya, mtu asijaribu kuwaguza, au ni wetu na ni watu wanatufanya, wanataka kutusaidia sisi Waluhya tutoke kwa mikononi ya Wafilisti na Wayahudi wakora wa Kenya. PK Salasya na Natembeya.
Mheshimiwa Ensari Mache, sikukuwa nataka kuongea jioni ya leo, lakini kuna ile kitu imenikasirisha, ile imefanyika huko Nairobi, pale mpira ilikuwa inachezwa. Kuchapwa kwa mjumbe ambaye alikuwa maskini, kuchaguliwa kwa mjumbe Peter Salasya PK. Ile ni kitu mbaya sana kwa Waluhya. Ile mambo wale vijana wamefanya, wale Wajaluo wamefanya kuchapa mjumbe wa Mumias East Peter Salasya. Tunaikashifu kabisa, tunasema ishindwe katika jina la Yesu. Na Wajaluo waombe msamaha. Peter Salasya anasema anatetea vijana. Peter Salasya anatetea maslahi ya Wakenya. Peter Salasya ni mtu ametoka kwa familia maskini, anajua vijana hawana kazi. Wanataka kila siku tuseme haya haya haya. Ile mambo imefanyika kwa ile uwanja, nasema nakashifu kabisa, nasema hiyo mambo itupiliwe mbali na wale watu wamefanya ile kitendo wakamatwe within 24 hours, wapelekwe kotini. Hivyo ile mambo Peter Salasya amefanyiwa, Mheshimiwa Peter Salasya, pole sana, bali huko tunakuombea utapata nafuu, na wewe ni president wa vijana kesho. Kwa sababu mimi ni mchumba, nataka kukuja kujoin 2027, tutapatana huko. Mheshimiwa, never give up. Endelea kutetea watu wako, endelea kutetea watu wako, endelea kusema ukweli. Asante sana, nimeweka hiyo point 100%.
Tumeshindwa na chance ya kuqualify kwa World Cup ni hakuna, msidanganywe, hakuna chance tuko nayo kabisa ya kuqualify kwa World Cup. Na hata sioni haja ya tungeenda World Cup because hata mafans wenye tuko nao hapa Kenya mnakuja mmejaa, lakini hakuna kitu, eh? Yaani nimeona, yani Kenya sisi tuende kwa game tushindwe ni vita, tushinde ni vita. Leo tumeshindwa. Salasya ni amefanya nini? Yaani baba ni nani ana baba yake? Mmekuja kumwambia heshimu baba, respect baba. Kwani huyo nani ana baba yake? Ah, kwendeni huko hata nyinyi bwana. Kwendeni huko. Kwani.
My people, mumeona venye PK Salasya amepigwa huko Nyayo Stadium. Kenyans, wacheni ni wachanue leo, toeni politics kwa roho. Wacheni ikuwe ile kitu ya kuiongelelea, mkishatoka hiyo topic imeisha. I remember certain politician akituambia that you Kenyans nyinyi ndio mnakuanga fooled. Huyo politician alikuanga anasema hivi that hawa politician ni design huwa wanatusiana, Wakenya nyinyi ndio huwa mna catch my feelings. Wakikutana huwa wanakaa pamoja, wanajadiliana, ule mwenye alitusiwa wanamchekelea, wana imitate venye alikuwa anatusiwa. And let me tell you, Wakenya nyinyi ndio mnabakingi na feelings. Are you getting me? Mm? Mnaanza kuuana wale wakiwa wanakula pamoja meza moja. So Kenyans, I need you to style up. Tafadhalini, wacheni kuweka nini politics kwa roho. Those people wanakulanga meza moja, wanachapa siasa pamoja. Ni nyinyi hapa munakuanga fooled. Yeah, and that is it.